Watu wote roho yangu,
Aha. Mungu anasema ataimimina roho yake juu ya watu wote wenye mwili. Aha.
na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Aha. Na wazee wataota ndoto. Sasa kwenye Agano la Kale ilikuwa mtu kuota ni kitu kigumu, na ndio maana tunamuona Farao alivyoota akasimamisha shughuli zote za serikali ili ipatikane tafasiri ya ndoto. Sasa hivi huwezi kufanya jambo la namna hiyo, kwa sababu ukisema kwamba rais ameota ndoto anataka shughuli zote zisimame ili ndoto yake ipatikane tafasiri, akiisimulia ndoto yake watu wanaweza wakasema huyu mbona mlevi. Baada ya muda yanatokea kweli aliyoyaota. Kwa sababu ndoto chanzo chake ni Roho Mtakatifu. Chanzo cha ndoto ni nini? Ni Roho Mtakatifu, ni Roho wa Mungu. Kwa hiyo Mungu huwa anazungumza kwenye ndoto. Ngoja nitoe mfano. Mimi wakati naanzisha uchumba, ile naanzisha uchumba, kabla mwaka mmoja kabla ya kuanzisha uchumba, nikaota ndoto. Nikaota ndoto, Mungu ananiambia hakika nakupa mke. Kwa sababu kipindi cha kwanza nilikuwa kila ukichumbia, nikitaka kuchumbia Mungu ananiambia sio yeye. Nikitaka kuchumbia huyu naambiwa sio yeye. Mpaka nikasema sasa Mungu mbona unanifuatilia hivi kwenye mambo yangu? Kila ninapoanzisha, nikitaka kuanzisha jambo zuri Mungu ananiingilia. Nikaamua kumwachia sasa. Nikasema hivi, mimi sitahangaika tena kuchumbia au kutafuta binti. Ukiona vema, siku ukiona vema utaleta mwenyewe. Acha mimi nifanye kazi yako, alafu na wewe ndio utakapoleta mke. Sasa yalipokaribia majira, Mungu akasema hakika nakupa mke. Akatajwa na sifa zake atakavyokuwa. Naota ndoto, ilikuwa saa 8 za usiku, zikatajwa na sifa yule mke atakavyokuwa, alafu naambiwa maono haya hayatakawia. Nikazinduka na usingizi ukaisha. Baada ya usingizi kuisha, ilikuwa mwezi wa 8. Mwezi wa 7 mwaka unaofuata uchumba ukaanza. Mwezi wa 11 tukafunga ndoa. Tena walituchelewesha tu wachungaji, kwa sababu wanasema uchumba unatakiwa uwe wa muda mrefu. Walituchelewesha. Sisi tukawa tunataka uchumba mwezi wa 8, mwezi wa 7, mwezi wa 8 ndoa. Tulikuwa na spidi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila imeanzia kwenye ndoto. Sasa wakati naanza ule uchumba, Mungu hajazungumza mambo mengi sana. Ila niliota ndoto. Nikaota ndoto nikajiona nina huyo binti, tuna mtoto, alafu tuko kwenye huduma nyumbani kwetu. Unaiona hiyo ndoto? Miaka 3 baadaye ikatokea kama nilivyoota. Tukapata mwaliko wa kwenda kuhudumu kule, wakakusanyika makanisa 12, wakafanya mkutano. Baada ya kufanya mkutano, tukaenda kwenda kuhudumu. Alafu ukuta ule niliouona kwenye ndoto, ile nyumba ilikuwa haijajengwa bado wakati naota. Sasa kipindi majira yalipofika, nikaukuta na ule ukuta umejengwa. Walipokuwa wameweka ule mkutano, nyuma yake kulikuwa na nyumba ilikuwa imejengwa haijakamilika. Sasa wakati ninaota hiyo nyumba haijajengwa na hayo maeneo haya, oh my God. Kwa hiyo ndoto hivi ulivyo leo ni matokeo ya vile ulivyoota. Kwa hiyo ndoto ziko hivi, zinaendesha maisha yako. Ni vizuri ukaijua tafasiri ya ndoto ili uombe, kwa sababu kuna ndoto nyingine inaweza ikawa inazungumza mambo mabaya kwenye maisha yako. Sasa kama inazungumza mambo mabaya, wewe Una uwezo wa kubadilisha kwenye ulimwengu wa roho. Usipobadilisha inakuja inatokea kama ulivyoota. Nakumbuka msiba wa baba yangu mzazi, niliota kabla, mwaka mmoja kabla. Mungu akazungumza na mimi kwenye ndoto mpaka nikauona na msiba jinsi utakavyokuwa na migogoro itakayokuwepo na vitu vitakavyofanyika. Mwaka mmoja kabla nikaota kwenye ndoto, Mungu akazungumza na mimi kwenye ndoto, yakaja yakatokea vile vile nilivyoota. Na kuna baadhi ya watu nilikuwa nimeshawaeleza, wakaja wakashangaza, maana vitu vimetokea vile vile nilivyoota. Unakumbuka ndoto za Yusufu? Yusufu aliota akaona nyota 11, jua na mwezi na nyota 11 zinamuinamia. Manake ameinuliwa kuwa kiongozi. Miaka 16 baadaye zile ndoto zinakuja kutimia. Sasa ni vizuri ukaijua tafasiri ya ndoto, ili kama ni ndoto nzuri tunaomba ili itimie mapema, na kama ni ndoto mbaya tunaomba ili isitokee katika jina la Yesu. Haleluya. Naona nanielewa sasa. Labalaso katabaya. Kwanza, unapoamua kumfuata Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mungu anapoanza kuzungumza na wewe sana kwenye ndoto, uwe na daftari lako unaandika. Kuna vitu usije ukavisahau. Ukiweka utaratibu tu wa kuandika ndoto, ndoto huwa zinazidi. Na kuna ndoto zingine huwa zinakuja, inaanza unaota, unaweza ukaamka ukatoka hata nje ukaja ukarudi ukalala, ndoto ikaendelea ilipoishia. Nani alishawahi kuota ndoto ya namna hiyo? Kwamba unakuja unaendeleza. Sasa hizo ndoto hiyo ndoto inaweza ikakukamata ukaota hata masaa 12. Unaamka, unaweza ukaamka ukaomba, ukamaliza ukalala, ukaanza tena pale ulipoishia, ndoto inaendelea mwendelezo wake. Hizi huwa tunaita ni ndoto za kinabii. Sasa kwa sababu ndoto ni za muhimu namna hii, na ndoto chanzo chake ni Roho Mtakatifu. Kumbuka, hata kama unaota vitu vinakukaba, shetani hawezi kukuonesha mipango anayoifanya. Roho Mtakatifu anajaribu kukuonesha kwamba unaishi kwenye maisha ya vita, na usipokuwa makini, hiyo vita inaweza kukuondoa. Adui hawezi kukuonesha mipango yake anayoifanya, sio rahisi. Sasa mimi leo nataka tuzungumzie tu ndoto za kuota unaota huko shuleni. Wangapi walishawahi kuota ndoto za namna hiyo? Unaota huko darasani au unaota huko shuleni, umerudi shuleni unasoma? Ulishawahi kuota ndoto za namna hiyo? Uliotaje? Na nataka nisikilize mmoja wao. Wewe uliotaje?
Ninapokumbuka kwa mara ya kwanza niliota ndoto ya kwamba niko sekondari
Uko sekondari.
nafanya mtihani, lakini wakati naenda kufanya mtihani wengine wanakusanya zile nani, mimi sikubahatika kukusanya ile karatasi karatasi. Lakini baadaye nikaota tena kwamba niko chuoni. Mwisho wa mwisho baadaye ndoto iliyokuja kwa mara nyingine nikaota tena narudi nyumbani, naota shule ya primary.
Ukarudishwa shule ya primary. Unaona ndoto zilivyo za ajabu. Mara ya kwanza mtu anaweza akasema labda nitasoma, lakini sasa utasoma shule ya msingi tena? Hebu tusikilize ndoto nyingine. Na ulishawahi kuota ndoto ukiwa shuleni?
Ndiyo.
Aha.
Tulikuwepo kwenye mitihani. Nilikuwa nafanya mitihani ya hesabu.
Ulikuwa unafanya mitihani ya hesabu. Mitihani ikaweje? Ikaishia hivyo hivyo tu.
Maswali nilipokuwa nayaona nilikuwa nayaweza.
Ulikuwa unayaweza.
Ila sasa nilipokuwa nafanya ni kama kuna kitu kinashindana.
Kuna nguvu kama
Aha. Kwamba uko shuleni unafanya mtihani wa hesabu. Ni shule gani? Shule ya msingi, sekondari?
ilikuwa ni msingi.
Shule ya msingi. Unafanya hesabu.
Ndio.
Alafu maswali ni kama unayaweza ila kuna kitu. Sawa. Nani mwingine? Naye mama.
Mimi nimeota ndoto mara nyingi, inakuwa nyingi mimi kwangu. Wanaanza watoto wa shule ya msingi, baadaye zikabadilika hizo ndoto zikakata, ikawa ni sekondari, chuo. Mara ukitoka hapo ukuta na unaenda ukishuka unakuja 5, mara muda mwingine 6. Lakini kwenye hayo mazingira ya shule mara nyingi kila nikienda utakuta nakuwa kama naombea watu, muda mwingine unakuwa kama nafundisha darasani, muda mwingine unakuwa kama natabiria.
Form 5, form 6.
Baadaye unakuwa tena unarudi tena shule sekondari. Ukirudi sekondari unakuta yani unakuwa unaona upo mazingira tu ya shule unatembea, uelewe unafanya nini, ila unazunguka mazingira hayo. Baadaye tena ukitoka unaenda tena chuo. Kwa hiyo ndoto zangu hapa zinakuwa zinaenda zinarudi. Sielewi.
Okay. Nani amewahi kuota ndoto akiwa shuleni alafu anapigwa?
Hicho kipengele.
Mimi nimewahi hiyo.
Ehe. Ilikuwaje? Kwa sababu imenijia tu
Niliota hiyo ndoto ilikuwa ni mwaka jana kitu kama hicho, kama ni mwaka jana.
mwaka jana.
Lakini issue iliyonifanya nikapigwa, kuna mwanafunzi aliumwa darasani, alipokuwa ameumwa, nikaambiwa kwamba nimchukue nimpeleke hospitali. Nikamwambia sasa huyu nikimpeleka hospitali mpaka peke yangu siwezi, takiwa mnisaidie ili tumbebe tumpeleke hospitali. Wakaniambia inabidi umbebe mwenyewe. Nikamwambia huyu ni mkubwa, siwezi kumbeba na hawezi, inabidi umbebe mgongoni. Nikamwambia mnisaidie. Akaniambia ukichelewa akifa ni adhabu yako. Nikamwambia inabidi mnisaidie basi, ni ili hata vijana wengine tusaidie. Tulikuwa ni form 6 wakati tupo shuleni hapo. Nikamwambia naombeni mnisaidie, wakakataa.
Ndiyo.
Una uwezo wa kumfanya mtu akaamka na akapona. Wewe unamvuta unampeleka hospitali. Hospitali ipi unampeleka? Na nikiangalia kweli naona ni poli. Hakuna hospitali. Kwa hiyo ilikuwa chanzo ni hivyo.
Okay. Akawa ni mbabu. Sasa mazingira ya shule unaona anatokea babu. Manake hii ni lugha ya picha. Babu. Aya, mtaaluma Roho Mtakatifu. Anahusiana na masomo yote. Sasa kwa sababu unaenda unakutana na babu, maana yake umekutana na Mungu mwenyewe. Mwanafunzi wa form 6 anatakiwa ajitafutie mwenyewe notes. Mara nyingi mwalimu anaweza akaja akawaambia hivi vitu mtavipata kwenye kitabu fulani, mkakitafuta hicho kitabu muje mpe maelezo mwalimu. Kwa sababu hapo wanakuandaa kwa ajili ya chuo. Notes mwalimu anaweza akakupa ni chache sana. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo ukianza kujiona, na kwenye mazingira hayo unaweza ukapewa majukumu ya peke yako wewe kama wewe. Maanake huyo anaonekana ni mzito kwenye ulimwengu wa roho, ni mtu ni mgonjwa, unatamani kwamba tumuombee na kina fulani. Roho Mtakatifu yeye anataka umuombee wewe peke yako. Na umuombee wewe peke yako uamuru tatizo litoke. Sasa kwa sababu hauamuru tatizo litoke, unapigwa. Haya. Ndoto za shuleni, unavyoota kwamba ukiwa shuleni, shule ya msingi inamaanisha nini? Shule ya msingi inamaanisha unafundishwa. Roho wa Mungu yuko amekuweka darasani anakufundisha. Na wakati anakufundisha namna hii, anaweza akawa anakufundisha yeye kwa maono, lakini pia anaweza akatumia watu kukufundisha. Kwa hiyo unatakiwa kusikiliza, kusikiliza, kusikiliza. Kwenye hicho kipindi ukianza kuwa unaota sana ukiwa shuleni, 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 unatakiwa uwe makini sana na vitu unavyovisikiliza. Manake Roho Mtakatifu unaweza ikawa ni watu wanakufundisha, kumbe wameambiwa na Mungu wakufundishe. Wamebidi diverted na Roho Mtakatifu kwamba mfundisheni hiki. Sio lazima iwe huduma, inaweza ikawa ni biashara. Kwa sababu biashara, kwa mfano, huwezi kuamka tu hapo eti una pesa zako unataka kufuata bidhaa China. Unahitaji una pesa. Kwa hiyo Mungu anajaribu kukwambia jifunze mambo ya pesa.
Jifunze, jifunze. Sio muda wa kuyafanya moja kwa moja, ni muda wa kujifunza kwanza. Sasa unapoona shule ya msingi, manake majira bado ya kufanya huduma.